Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, tunatanguliza maneno yetu kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tuomba sala na salamu zimwendee Mtume Muhammadun, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya malipo. Naam, lile ambalo tutalizungumzia sisi au mimi kwa siku ya leo, mada yangu ambayo imeweza kupangwa kwa siku ya leo nitakayoizungumzia, nitazungumzia manzilatul aqli fil islami, nafasi ya akili katika Uislamu. Nafasi ya akili. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo mtu unapaswa kulifahamu ni kwamba al-aqlu ni'matun min ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala, akili ni neema katika neema ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad mayyaza Allahu al-insana bil-aqli ala sahiri al-hayawanat. Allah subhanahu wa ta'ala alimpambanua mwanadamu kwa akili kwenye viumbe vingine ambavyo vipo hai. Allah akawa amemtofautisha mwanadamu na viumbe vingine kupitia nini? Kupitia akili. Wa akramahu bihi litadabburi fi hadha alkauni, na Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumkirimu mwanadamu hiyo neema ya akili ili aweze kufikiria katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba, au katika hii nature ambayo mtu anaishi ndani yake. Waliyatafakkara wayatabira, na pia vile vile Allah amemkirimu mwanadamu akili ili aweze kufikiri, aitumie akili hiyo kama chombo cha kufanyaje? Kama chombo cha kufikiri, na aweze kuitumia akili kama chombo cha kuzingatia mambo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha, Rabbul Izzati wal Jalal anakuja kutuonyesha nafasi au kazi ya akili kwa mwanadamu, au kuonyesha miongoni mwa faida za hii neema ya akili, ambapo Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika suratu Taha aya ya 53, Rabbul Izzati wal Jalal anasema alladhi ja'ala lakumul arda mahda, ambaye alikujalieni ardhi kuwa ni tandiko kwenu. Ardhi tunaitumia kwa kujipumzisha, ardhi tunaitumia kwa kuweza kupumzisha miili yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi ja'ala lakumul arda mahdan, Allah ambaye amejalieni au amekujalieni ardhi kuwa ni sehemu ya kupumzika au ni tandiko kwenu. Sasa mtu anaweza akasema mimi sina tandiko kwangu, huwa nalala kwenye ardhi. Sasa hilo tandiko lako unaliweka wapi? Kwa nini tandiko lako hauendi kuliweka baharini kwenye maji?
kisha ulale. Kitanda chako kizuri nenda ukakiweke kwenye maji kisha ulale. Kwa hiyo hii ardhi hii ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika vitu ambavyo Rabbul Izzati wal Jalal alitujalia sisi ili baadhi ya mambo yetu ya kwende sawa kwa maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa sisi binadamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba yeye ambaye alijalia ardhi kuwa ni sehemu ya kupumzika, kuwa ni tandiko, wasalaka lakum fiha subula, na Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekeeni manjia, njia kwenye ardhi, njia za kupitia. Tunatembea kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na akashusha maji kutoka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha maji kutoka mbinguni, ambayo kupitia maji hayo Rabbul Izzati wal Jalal ameipa ardhi uhai kupitia hayo maji, kisha ardhi ikawa imetoa mimea tofauti tofauti. Maji ni yale yale, aina hii moja ya maji, lakini yamefika kwenye ardhi, pametoka kitunguu, pametoka tomate, pametoka sijui viazi, pametoka mchele, aina moja ya maji. Sasa msikilize Allah subhanahu wa ta'ala, yuko anakuja anaeleza hivi vitu vyote. Rabbul Izzati wal Jalal anaendelea akisema, kulu wazra'u an'amakum, kuleni na muweze kulima hivyo katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni. Kuleni na mlime kwenye ardhi neema zenu ambazo mmeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia, inna fi dhalika la ayatin liulin nuha, hakika katika hayo Allah ameshayataja haya yote. Sasa anasema hakika katika hayo kuna alama kwa wale ambao ni wenye nini? Wenye akili. Allah anatuonyesha matumizi ya akili ambayo akili yako utaitumia katika kuzijua alama zake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Allah ameijalia ardhi kuwa ni dhalili mbele yako ewe mwanadamu, ambayo ardhi hiyo ni yenye kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka anaitoa amri, ardhi inauleta mtetemeko, mwanadamu unapoteza ufahamu, akili inapotea na huna msaada wowote ule isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzizungumza hizi neema zote ambazo zinapatikana katika mazingira tunayoishi, katika ulimwengu tunaoishi, Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia akisema, inna fi dhalika la ayatin liulin nuha, hakika katika hilo au katika hayo ambayo tumeyataja kuna alama za kumjua Allah, kuna dalili za kumjua Allah na kuona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu gani? Liuli nuha, kwa wale ambao ni wenye nini? Ni wenye akili. Hiyo ndiyo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inakuja kutuonyesha ya kwamba akili ya mwanadamu ambayo Allah amempa katika kumtofautisha na viumbe vingine vilivyo hai, hii kazi yake ni wewe mwanadamu kuitumia kuona alama zake Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika maneno yake matukufu Rabbul Izzati wal Jalal katika suratu Qaf aya ya 36 pamoja na aya ya 37. Allah anasemaje? Anasema wa kam ahlakna qablakum min qarnin hum ashaddu minhum batisha. Allah anauliza swali ambalo majibu mwanadamu unayo. Allah anasema, na ni wangapi ambao tumewaangamiza? Ni wangapi ambao tumewaangamiza katika watu ambao walikuwa na nguvu kuliko wao? Fanaqabu fil biladi hal min mahis. Allah anasema, na wao wakawa wametapakaa na kutangatanga katika miji au na kutangatanga katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Rabbul Izzati wal Jalal akasema hal min mahis, je, walipata sehemu yoyote ile ya kukimbilia? Walipata sehemu yoyote ile ambayo wamepata msaada wa kiumbe chochote? Hakuna msaada wowote ambao waliupata. Ndipo Allah anasema, na ni wangapi ambao tumewaangamiza? Ni wangapi ambao tuliwahilikisha katika hii ardhi wakawa ni wenye kutapatapa na hawana msaada wowote isipokuwa kimbilio lao ni kwa nani? Ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafanya qaumu Lut kwa maasi ambayo waliyafanya kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama Allah namna alivyowaangamiza Thamud, watu wa Nabiyullah Saleh alayhi salam, yote unakuja kutazama na unaona mafunzo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema, anasema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hakika katika hayo, kutokana na matokeo ambayo Allah aliyafanya kwa kuwaangamiza wale ambao walikuwa na nguvu, Allah anatoa mfano. Wakati wewe unafanya ukaidi, unajiona ni mjanja, unaona ulimwengu mzima umeumaliza, Allah huenda amekupa baadhi katika neema zake, unaona kabisa umemaliza, unajiona una nguvu. Allah amekupa cheo, una uwezo wa kusema kama teni fulani, leteni hapa, ua, piga, simamisha. Allah sasa anakukumbusha, anasema na ni wangapi ambao tumewaangamiza ambao walikuwa na nguvu kuliko wao? Ni wangapi ambao Allah amewaangamiza, lakini leo wako wapi? Wakawa hawana kimbilio isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hakika katika hayo kuna ukumbusho kwa yule ambaye mwenye ana nini, liman kana lahu qalb au liman kana lahu aql, kwa yule ambaye ni mwenye nini, ni mwenye akili, yule ambaye ana akili anawaza na kufikiria. Ikiwa hawa walikuwa na nguvu kuliko mimi, walipigwa pigo na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa hawana sehemu ya kukimbilia katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka walipokutana na adhabu yake Allah, walipokutana na pigo lake Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje mimi? Nafasi ya akili sasa inafanya kazi. Hiyo ndiyo nafasi ya akili katika Uislamu, kuelewa ukubwa wa Allah, kufahamu utukufu wa Allah na kuweza kuona uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala iko nao juu ya waja wake. Kisha Rabbul Izzati wal Jalal anasema tena katika suratu Zumar aya ya 9, Rabbul Izzati wal Jalal anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Kisha Rabbul Izzati wal Jalal akamalizia akisema innama yatadhakkaru ulul albab. Allah anasemaje? Je, yule ambaye amman huwa qanitun ana al-layl, je, yule ambaye afanyaye ibada, anatekeleza ibada zake huku akisimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku wake, katika nyakati zake za usiku, sajidan wa qaima, huku akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na akisimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anayafanya hayo yote? Rabbul Izzati wal Jalal anasema yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, anaokopa, anahofia yale ambayo atakayokutana nayo huko akhera, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, na yule ambaye atakayeokopa, atakayehofia kisimamo pindi atakaposimama mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na akaiziwia nafsi yake kutokana na matamanifu. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza yule ambaye anayesimama usiku na mchana, anazitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, anaamka usiku huku akisujudu na akisimama kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mja ayafanye hayo yote? Yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih, huku akihofia yale ambayo atakayokutana nayo akhera katika hisabu iliyokuwa nzito kwa matendo ambayo aliyatanguliza ulimwenguni. Wa yarju rahmata rabbih, na pia huku akitarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja anapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada, anakuwa anahofia yale mazito ambayo yanapatikana akhera mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akitarajia huruma wa nani? Huruma wa Rabbul Izzati wal Jalal. Na kwa hakika huruma wa Allah upo karibu na wale ambao wanaofanya yaliyokuwa mema, wale ambao wanaotenda yaliyokuwa ya kheri, ndiyo huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala upo nao. Kisha Rabbul Izzati wal Jalal anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema hivi wale ambao wanaojua, wale ambao ni wajuzi, wanaelewa yale ambayo yanapatikana katika mazingira wanayoishi, yale ambayo yanapatikana katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo, je, wako sawa na wale ambao wasiojua? Utofauti wa yule mwenye kumjua Allah na asiyemjua Allah, utofauti wa yule mwenye kuijua dini yake na yule ambaye asiyeijua dini yake. Ni jukumu la Muislamu kuisoma dini yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameshasema hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hivi wale ambao wanaojua na wale wasiojua wako sawa? Allah analeta hili neno au kauli hii kwa sigha ya swali, lakini jibu ni kwamba hawapo sawa kabisa. Allah anatuthibitishia kwamba asiyejua na ambaye anajua kamwe hawawezi kulingana. Kisha Allah anamalizia sasa aya yake sasa akisema innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanakumbuka hilo wale wenye nini? Wenye akili, ndio ambao wanafanya nini? Wanayakumbuka hayo. Unaona nafasi ya akili. Tambua ukubwa wa Allah, tambua uwezo wa Allah, tambua nafasi ya Allah katika maisha yako. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika aya nyingine katika Suratul Ra'd aya ya 4. Allah katika aya hii amezungumza neema nyingi ambazo aliwawekea waja wake katika ardhi, lakini mwishowe mwa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika hayo kuna alama kwa wale ambao ni wenye nini? Ni wenye akili. Kuna ishara fulani ya kumjua Allah kwa watu gani? Kwa wale wenye akili. Hiyo ndiyo nafasi ya akili. Mtambue Allah, Ona alama za Allah, hebu itazame mbingu namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiinua mbingu bighairi amadin, bila nguzo yoyote. Hebu tazama ardhi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitandika na kuiweka sawa, hakuna mtikisiko wala mtetemeko ila kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia na kutuhakikishia ya kwamba hayo yote kuna ishara na alama ya kumjua Allah kwa watu gani? Liqaumin yaqilun, kwa wale ambao ni wenye kufanya nini? Wenye akili, ambao wanazitumia akili zao ipaswavyo. Kwa hiyo hizo ni aya chache tu ambazo tumeweza kuzizungumza katika ayati ambazo zinakuja kuonyesha nafasi au kazi ya akili ya mwanadamu, kuweza kutambua ukubwa wa Allah, kutambua nafasi ya Allah katika maisha yako, kuweza kutambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kufikiria na kuzingatia kwenye vile viumbe vikubwa vikubwa ambavyo alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo ukitazama hamna nguvu ya mwanadamu ambayo inatumika katika hivyo, hamna uwezo wa mwanadamu ambao unatumika katika hivyo. Mtetemeko wa ardhi wenyewe ukipita unahisi kana kwamba ni kitu fulani kinapita chini ya ardhi, huelewi ni kitu gani, vipo nje ya uwezo wa mwanadamu. Hayo yote la ayatin liqaumin yaqilun, ni alama na ishara kwa wale ambao ni wenye nini? Wenye akili. Na tukisema mwenye akili, sio kila tu mwenye akili ambazo anazo kwenye kichwa chake, hapana, ni wale wenye akili na wanazitumia vilivyo kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tutakuja kuona namna akili zimekwenda zinatofautiana kutokana na namna binadamu wanazitumia akili zao, tutakuja kuona. Kwa hiyo ayat zipo nyingi za kuonyesha nafasi na kazi ya akili kwa mwanadamu na kuonyesha namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtofautisha mwanadamu na viumbe vingine kupitia nini? Kupitia neema ya akili. Falaqlu ni'matun imtanna Allahu biha ala al-insani, kwa hiyo akili ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimzawadia mwanadamu, liyumayiza bihi alkhabitha min at-tayyib, ili mwanadamu aweze kutumia akili hiyo kupambanua na kutofautisha kizuri na kibaya, kujua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Wadhari min an-nafi', na pia vile vile mwanadamu amepewa akili aweze kutofautisha kile ambacho kina madhara na kile ambacho kina manufaa ndani yake. Ujue hiki kina madhara na achana nacho, hiki kina manufaa na shikamana nacho. Walghatha min as-samin, na mwanadamu aweze kujua kile ambacho kisichokuwa na thamani yoyote au kile ambacho kilichokuwa kidogo na kile ambacho ni kipana chenye thamani chenye ubora. Mwanadamu kupitia akili unatambua hilo. Walhaqa min albatil, na pia vile vile akili mwanadamu amepewa aweze kuipambanua haki kwenye batil, ajue hii ni haki na hii ni batil. Hizo zote ni katika kazi ambazo akili inaifanya kwa mwanadamu. Kwa hiyo sasa tunakuja kutazama mgawanyiko wa akili kutokana na matumizi ya binadamu au kwetu sisi namna tulivyogawanyika katika kuitumia akili. Mauqifu ya kwanza katika mawaqifu za akili ni mauqifu aljumud wa ta'til, ni mauqif ya ukakamavu au wa sehemu moja na kuvunja kazi ya akili, yani bi maana akili kutokuitumikisha ile dauru yake au kazi yake ambayo inahitajika kuifanyisha akili. Kwa hiyo Mtu akishakuwa kwenye maukifu hii, inakuwa mtu huyo la yuqimu lihadha alaqli wazna, anakuwa haipi hii akili nafasi yake, haipi kile cheo chake au kazi yake ambayo inahitajika kutumia kwenye akili. Wala yastakhdimuhu fi tadabburi malakuti llah, na wala haitumii hiyo akili katika kufikiria kwenye ule ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile ambavyo anavyovimiliki Allah subhanahu wa ta'ala, wanadhari fi ayatihi, na kutazama kwenye alama zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akishakuwa kwenye mawqifu aljumudi wa ta'til, mawqif au kituo cha kutokuitumikisha akili, bimaana mtu anakuwa haitumii akili yake, kwanza haipi thamani yake wala nafasi yake, na pia vile vile anakuwa haitumii akili yake kwenye kufikiria ufalme na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuona alama zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuonyesha ishara zake bila shaka katika haya mazingira ambayo tunayaona haya, ndio utamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na ndipo utamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yatabayyana annahu alhaq, mpaka pale ambapo mwanadamu atabainikiwa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ni katika haki, yale ambayo Allah ameyathibitisha ni haki, ukathibitisha uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia alama zake na ishara zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anafanyeje? Allah anakuonyesha. Kuna yale ambayo yanatutokea katika matokeo ya kiulimwengu ni dalili na ishara ya kutuonyesha na kutuhakikishia uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Twende haraka haraka sababu dakika zinakwisha. Mauqifu ya pili. Mauqifu ya kwanza ni kwa wale ambao wasioipa akili nafasi yake, ambao hawaitumii akili zao katika kuelewa au kuona ishara za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Imma mauqifu ya pili ni mauqifu ya watu gani? Ahlul ghuluwi wal ifrat min al aql, ni wale watu wenye kufuata matamanivu yao au kuchukua akili yao ndio wanaipa kipaumbele, wanaitanguliza mbele ya kila kitu. Hilo ni kundi la pili, ambapo wanasema ya kwamba wa huwa annahum balaghu fil i'timadi ala al-aql, hakika hilo kundi ni wale ambao waliozidisha kutegemea akili. Allah ametaka tuzitumie akili, lakini usitegemee akili ukapitisha kiasi, utakosea. Hatta ja'aluhu masdara at-tashri'i wat-tahsini wat-taqbih, mpaka wakaijalia akili kuwa ndio kigezo cha kuchukulia sheria zao, kigezo cha kupendezesha vitu vyao, kigezo cha kuhukumu ubaya wa jambo. Bimaana ili ahukumu kitu kuwa ni kizuri au ni kibaya, anakihukumu sawa na akili yake. Ili kuhukumu kitu kama kipo kwenye sheria au hakipo kwenye sheria, anakihukumu sawa na nini? Na akili yake. Ndio wale ambao tunawaona mtu anataka kuingiza akili kwenye dini, mtu anataka kuingiza akili kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kujua ya kwamba dalili na akili kipi kinatangulizwa, kipi unatanguliza mbele ya kingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakukusudia sisi tuitumie akili katika hayo. Na ukitazama zile aya ambazo tumezisoma zinakuja kutuonyesha mazingatio na lengo haswa ambalo Allah alitaka sisi tutumie akili, na sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala kutupambanua kuliko viumbe hai vingine vilivyokuwa katika dunia hii. Ndipo maukifu hii ya pili ni maukifu ya wale ambao wanazitegemea akili zao na kuvuka mipaka mpaka ambapo sheria zao wanazichukua kwenye akili zao. Uzuri au ubaya wa jambo wanahukumu kupitia nini? Kupitia akili zao bila kufuata dini. Kwa hiyo kila ambacho akili zao zimehukumu kuwa ni kizuri, wao wanakuwa wanakichukulia kuwa ni nini? Ni kizuri.
Na kile ambacho akili zao zimehukumu kuwa ni kibaya, basi na wao wanakihukumu kuwa ni nini? Ni kibaya. Na hii ni katika mwenendo wa Mayahudi na Manaswara. Kile ambacho akili zao zinahukumu kuwa ni kizuri, na wao wanafika nakichukulia kuwa ni kizuri. Vile ambavyo akili zao zimehukumu kuwa ni vibaya, na wao wanafika wanachukulia kuwa ni nini? Ni vibaya. Maana wanafuata akili zao na wanazitegemea kupita maelezo. Ndio maana leo utaona leo ushoga wanaupigia debe. Kwa sababu gani? Akili zao zimeitakidi ya kwamba hichi kitu hakina ubaya ndani yake. Wanasema ya kwamba ni droit de l'homme, ni haki ya mwanadamu kufanya atakacho, mwili ni wake, maisha ni ya kwake, kwa hiyo ana haki ya kufanya chenye anafanya nini anataka. Akili zao wamezifuata na wakazitanguliza katika maisha yao. Lile jambo ni libaya, lakini maadamu akili zao zimehukumu na kuona kuwa lile jambo ni lizuri, wao wanalichukulia kuwa ni nini? Ni lizuri. Kwa hiyo hawa walizidisha katika kutegemea akili zao. Kutembea uchi kwa dada zetu wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu, akili zao zimehukumu jambo hile kuwa ni sawa, na wao wakakwenda hivyo hivyo sawa na akili zao. Na ndio maana utakutana pamekuwa wafilosofi wengi kwao huko ambao wana falsafa hao wanatumia akili kiasi ambacho wengine wamefikia mpaka kumkataa Mungu kama yupo, kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba hii dunia ni natural, ni kitu ambacho kiko na tireli, bi maana kimekuja tu hivyo fil kauni, hakuna muumba, hakuna aliyeanzisha ulimwengu, ni kitu ambacho kimekuja tu hivyo, mpaka watu wanafikia kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuzidisha kutegemea akili zao, ikawa akili zao kuwa ndio msingi wa dalili zao, ndio msingi wao wa kupendezesha kitu na kuchukiza kitu. Na hii mauqif ndiyo imekuwa sababu ya kukithiri bid'a nyingi. Ndipo wanasema kwamba wabisababi dhalika, na kwa sababu ya hilo jambo, kathuratil bid'u wantashara ad-dalal, kwa sababu ya hilo bid'a zimekuwa nyingi. Kwa sababu ya nini? Ya akili. Tazama bid'a nyingi ambazo zimezuka ni kwa sababu ya nini? Akili, kutanguliza akili mbele ya nini? Ya dalili. Wantashara ad-dalal. Sasa kupitia hayo ya mtu kutegemea akili yake kupita kiasi, ndiyo bid'a zimekuwa nyingi na upotovu umezagaa na upotovu umesambaa katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhaharatil fitanu wa umitat sunan, na pia vile vile fitna zimekuwa nyingi katika ardhi, na pia vile vile sunna zimekufa kupitia nini? Kufata nini? Akili. Sunna zimepotea, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watamazzaqa shamlu lummati wa hurrifat nususu lkitabi wa sunna, na pia vile vile ule umoja wa umma umepotea kupitia nini? Kufata akili. Tunafata akili, tunaacha dalili, na pia vile vile na dalili za kitabu na sunna zimebadilishwa badilishwa kwa sababu ya kufata nini? Ya kufata akili. Mtu anachukua aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, anachukua kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha anafasiri sawa na akili yake bila kufata mwenendo au namna walivyopokea wale wema waliotangulia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yeye anachukua kitabullah wa sunnati rasulillah bifahmihi laisa bifahmi salafi lumma. Anachukua kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad kwa ufahamu wake na wala sio kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Ili usalimike katika dini yako ni wewe kufuata kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ala fahmi salafi lumma, wewe kwa kufata kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Kisha maukifu ya tatu sasa, tumeshapata maukifu ya kwanza, wale ambao wasiozitumia akili zao, na maukifu ya pili, wale ambao wanazitegemea akili zao kupita kiasi mpaka wakajikuta wameiharibu dini na kutanguliza akili zao mbele ya dalili. Kisha maukifu ya mwisho ni maukifu salaf, ni maukifu ya wale wema waliotangulia kwenye akili. Wanaitumiaje akili wale wema waliotangulia? Kwa hiyo tugusie pointi mbili au tatu tu za kumalizia mada yetu.
Japokuwa mada ni ndefu kidogo, alafu ni tamu sana, katika mauqif ya wale wema waliotangulia, akili wanaichukuliaje, wanaitumiaje akili? Jambo la kwanza ambalo naweza nikazungumzia kwa sasa ni taqdimu naqli ala al-aql, kutanguliza dalili mbele ya nini? Ya akili. Hiyo ndiyo msingi wa wema waliotangulia na wale ambao watakaofuata njia yao na mwenendo wao. Kwa hiyo wewe kama unafuata manhaju salaf, unafuata mwenendo wa wale wema waliotangulia, basi unatanguliza dalili kabla ya nini? Kabla ya akili. Wao wanatanguliza dalili kabla ya nini? Ya akili. Hiyo ndio mauqif ya wale ambao wanafata manhaju salaf, manhaj ya wale wema waliotangulia. Na kitu kingine cha muhimu kabisa katika itikadi zao, katika matumizi ya akili, wayataqiduna anna al-aqla as-sariha la yu'aridu an-naqla as-sahih, ya kwamba wanaitikadi ya kwamba akili iliyokuwa safi haiwezi ikaipinga dalili iliyokuwa wazi, haiwezi ikapingana au kugongana na dalili iliyokuwa nini? Iliyokuwa wazi. Hiyo ndiyo mauqif ya ahlu sunnati wal jamaa, ya kwamba akili iliyokuwa sahihi, iliyokuwa wazi kabisa, haiwezi ikapingana na nini? Na dalili iliyokuwa wazi. Lakini wale ambao wana ile mauqifu ya pili, wale watu wa ghuluu, wanafanya ghuluu katika nini? Katika akili, wanazitegemea akili zao, wanatanguliza akili zao kuliko dalili. Hata dalili iwe wazi, maadamu akili yake imempeleka huku, atalazimisha dalili ifuate akili. Lakini ahlu sunnati wal jamaa wanazilazimu akili zao kufuata nini? Kufuata dalili. Imma watu wa bid'a wanataka kuilazimisha dalili ndio ifuate akili zao. Allah awaongoze nasi pia, na Allah aweze kutuweka mbali na bid'a na watu wa bid'a. Kwa hiyo ni tutosheke tu na hayo kutokana na muda wetu, dakika zimekwisha. Imma tukipata fursa nyingine insha Allah tutaendelea, kwa sababu hii mada ina kaurefu kidogo. Kwa hiyo tuweze kutosheka na hayo machache ambayo tumepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuyafikisha. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufahamu na wenye kufata haki. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.